Yaani Mungu akikupa amekupa, labda wewe mwenyewe ujiondoe kwenye nini? Kwenye channel ya mbingu. Sasa kujiondoa kwenye channel ya mbingu ni ipi? Kujiondoa kwenye channel ya mbingu ni kuyaishi maisha yasiyompendeza Mungu, kuishi dhambini. Unapoishi dhambini, mbingu hazikuoni. Unanielewa vizuri hapo? Biblia inasema Adamu na Eva wakala tunda bustani ya Eden. Akala Eva akaona lafaa kuliwa, akampa mume wake, naye akamshawishi mume wake akala. Biblia inasema walipokula, cha kwanza wakajiona wako uchi. Lakini cha pili, Mungu alikuwa kila jioni, ilikuwa ni kawaida ya Mungu kuwatembelea kwenye bustani ya Edeni, kuongea nao, kubadilishana nao mawazo. Lakini Mungu alipokula, Mungu akamuuliza Adamu, uko wapi? Mbona siwaoni kwenye channel ya kimbingu, siwaoni katika muunganiko wa kiroho? Adamu, uko wapi? Dhambi za kukufanya Mungu akawa mbali na wewe. Dhambi za kukufanya ikakuweka mbali na baraka zako. Hata kama ulikuwa na baraka zinakuja, lakini ukawa mtenda dhambi, dhambi za kukuweka mbali na baraka zako. Adamu na Eva walikuwa kwenye bustani ya Eden. Bustani ya Eden ilikuwa inamwagiliwa na mito yote. Mito ilikuwa inamwagilia maji pale bustani ya Eden. Walikuwa wanaishi maisha mazuri. Walikuwa na uwezo wa kwenda kwenye bahari kusema, we nataka sato njoo. Sato kilo 4 njoo. Sato anaenda. Nanielewa, anafuata nini? Maelekezo. Walikuwa na uwezo wa kusimama wasema, nguruwe, nguruwe pori wa kilo 60 njoo. Nguruwe anawafuata. Anafuata maelekezo. Walikuwa na uwezo wale wa kutenda, wa kutamani chochote wakakipata. Maana walikuwa na nguvu ya kutiisha na kumiliki. Walipotenda dhambi, connection yao, muunganiko wao na Mungu ukapotea. Pale ndipo mauti ikaingia ulimwenguni. Dhambi ni mbaya. Dhambi inaua. Mshahara wa dhambi ni mauti. Dhambi ni nini? Dhambi ni kwenda kinyume na neno la Mungu. Mungu anasema usiibe, wewe ukaiba, ni dhambi. Usiseme uongo ukasema uongo, ni dhambi. Usishuhudie uongo ukashuhudia, ni dhambi. Mungu akamwambia mti wa mema, ujuzi na mema na mabaya msile. Wao wakala, wakaenda tofauti na agizo la Mungu. Dhambi za kukutoa kwenye reli ya Mungu. Unaweza ukaziona baraka ukafurahia, lakini dhambi, ukitenda dhambi, dhambi inageuka kuwa nini? Kuwa nanga kwenye maisha yako. Maisha yako yanaweza siende mbele, wala asipige hatua, wala usifanikiwe kwenye maisha kwa sababu ya dhambi. Geukia mwanzo, dhambi inaua. Hata kama huoni mwili kufa, lakini inaua mafanikio, inaua biashara, inaua watoto, inaua mali, inaua mafanikio. Mwambie mwenzio, dhambi inaua. Kwa hiyo dhambi inaweza kugeuka ikawa nini? Nanga kwenye maisha yako. Ni kweli kama wanadamu tunakosea kwa mawazo, kwa vitendo, lakini tunaye Roho Mtakatifu atusaidiaye. Unaelewa? Tunayo damu ya Yesu inatupeleka patakatifu pa patakatifu. Tunapokosea tunamfuata Baba, tunamwambia damu yako initakase, inipe tena kukubalika mbele zako. Nisafishe Bwana, nimekosea kwa mawazo, kwa vitendo, kwa kutamani kutotimiza wajibu. Ukiwa na Roho Mtakatifu, yeye ni taa nyekundu ndani ya moyo. Unapokosea, Roho Mungu anahuzunika, taa inawaka, unajua kabisa hili ni kosa. Pale Roho anakwambia rudi tena magotini, mwambie Baba kusamehe. Hatusemi hapa kwa sababu eti sisi ni wasafi sana, hapana. Lakini kinachotusaidia kwenda tena patakatifu patakatifu pa Mungu ni damu ya Yesu.